Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Utafuata maneno haya nyuma yangu, maneno haya yatakufanya wewe unakuwa Muislamu. Kuanzia leo wewe na Ramadhan mnaenda pali moja. Alafu nataka kuongea na huyo Ramadhan pia dakika moja. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu William. Kwa maneno hayo tu tayari ushakuwa Muislamu. Ushanipata vizuri?
Na jina
Jina sasa, kabla ya jina, hebu rudia kwanza maneno haya kwa Kiswahili ndio ujue nini unazungumza. Unajua uzuri Tanzania Waislamu wengi wanaelewa sana Uislamu na wana taratibu mingi za Kiislamu, na mtu kuingia kwa Uislamu dakika moja, hiyo ndio uzuri Tanzania. Haya, sema ashhadu, sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ashhadu, nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir! Ushakuwa Muislamu William. Sasa labda ulipokuwa unatembea na hiyo Ramadhan ukasema mimi nikisilimu Ramadhan nitakuwa napenda kuitwa hivi. Kuna jina ulikuwa unapendelea?
Mimi
Najua lazima unayo. Gani hivi?
kama Shafiki.
Shafik. Sema Shafii.
Shafiki,
Shafii. Yaani unajua kuna Imam Shafii. Sasa yeye pia anaitwa Shafii. Hiyo jina nzuri. Sawa eh?
sawa.
Kwa hiyo jina nyumbani ulikuwa unaitwa nani? William nani?
William Mitango, William Mitango,
Sasa ile ya nyumbani itabaki. Utaitwa Shafii na ile ya nyumbani. Ni sawa?
sawa.
Sasa kitu utafanya baada ya kusilimu, una masomo. Na hii masomo tunasomesha hapa free. Wewe unajipa tu 1 hour, unapanga na mwalimu, alafu unasoma kila siku. Muhimu ni ujue dini. Enda uza viatu yako the whole day, lakini jipatie 1 hour kwa siku upate kujua Uislamu. Umesikia?
Nimesikia.
Haya, vizuri, karibu katika Uislamu.
Niko salama kabisa.
Hebu patie huyu kwanza.
Mimi umeninyima amani.
Mbona
Si nimekwambia amani ya Mungu iwe nawe?
nilinayo, lakini nilipotea nyuma kule kiasi.
Ungeniambia na mimi na wewe pia, lakini sasa umeninyima, sawa, hamna tatizo. Wewe bakhili, sawa, hamna tatizo.
Ina ngori.
Ila sasa mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani umesema?
Okore.
Mokori.
Ya.
Mokori, uko tayari kuwa Muislamu bila kulazimishwa na mtu, bila kuahidiwa mali yoyote, bila kuahidiwa mke?
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Aya basi, sasa utafuata nyuma yangu, sema nyuma yangu, sawa?
Kabisa.
Jambo la kwanza tunaanza na Kiarabu, kisha baadaye tutaenda kwa Kiswahili, sawa ndugu yangu?
Kabisa. Kabisa.
Aya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Bismi lahi rahma rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu la wa shadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu lahi.
anna Muhammad Rasulu lahi. Tutarudia mara mbili na ya tatu, sawa eh?
Ndio, ndio.
Sawa eh? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu la ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu lahi.
anna Muhammad Rasulu lahi. Tunarudia tena kwa mara nyingine kwa Kiswahili ili upate kujua unasema nini, sawa?
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu,
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad,
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad,
hakika ya Muhammad
hakika ya Muhammad
ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala si mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Mpaka hapo umekuwa Muislamu. Sasa kile kinachofuata baada ya kuwa umeshakuwa Muislamu, licha na kuwa uko na jina ambazo ni za kiasili, tungependa kwamba iwapo utakuwa Muislamu na uwe una njia nzuri ya Kiislamu ambayo sisi wenyewe tutakuwa tunakuita kwa jina hilo, ungependa jina gani?
Hashim.
Hashim. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Tayari ushakuwa Muislamu na inshallah vile ulivyoambiwa ni kwamba kuna mwalimu hapa, wewe utakuwa unatenga lisali moja tu kwa ajili ya kusoma ili uweze kujua dini, na baada ya kuwa ukishasoma ukajua dini, basi itakuwa kwako ni rahisi. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Uislamu.
Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Jacob.
Jacob. Wewe ni yule Jacob wa Israeli.
Ndio.
Asante. Unasema unashiriki kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Katoliki Yesu alishawahi kwenda? Ama umekuja kuwa Muislamu?
Hapana.
Na uko na swali?
Sina swali.
Una swali. Unapenda Yesu?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
2:6 waraka wa Yohana. Halafu kama charani rafiki yangu, mpe maiki huyo.
Waraka wa Yohana 2:6.
Ndio.
Mwalimu.
Kiketi hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili.
Wa kwanza 2:6.
Wa kwanza 2:6.
Ndio.
Haya inasema hivi mwalimu.
Aha. Safi.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Yuka. Safi. Kuenenda kama alivyo mpe. Kumbe wewe ukisema rafiki yangu unakaa ndani ya Yesu, unastahili kuenda kama nani?
Kama njia zake.
Asante. Wakati Yesu alikuwa duniani, alikuwa anaenda kanisani ama wapi?
Kanisani.
Asante. Kuna hayo haya.
Alikuwa anaenda sinagogi.
Asante. Unajua maana ya sinagogi?
Sijui.
Hujui. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Wanaweza kosea.
Hapana.
Msogezee. Soma rafiki yangu. Soma maana ya sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kumbe Yesu akiwa duniani alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Sio wapi?
Kanisani.
Asante. Ili wewe ufuate Yesu na ukuwe mfuasi wa Yesu lazima uende wapi?
Ngoja.
Nimegoja, kwani mimi nimeenda?
Zamani ya kuwa na hizo makanisa ilikuwa msikiti tu ndio kaa kanisa.
Asante. Hata kitambo hakukuwa na nini?
Hakuwa na hizo makanisa.
Na wewe unaenda kanisa wakati unajua kukuwa kanisa na Yesu hajawahi kuenda. Mimi naenda msikitini kwa sababu Yesu alienda msikitini. Tena mimi nilikuwa kanisani, Yesu akanitoa huko akanipeleka msikitini. Katoliki mnakula mkate, si ni kweli?
Ndio.
Ni mwili wa nani?
Mwili wa Yesu.
Na damu ya nani?
Damu ya Yesu.
Sasa hiyo maneno sio yako. Hebu sikiliza Yohana 6:59, safiri kama cherehani.
Yohana 6:50 na
Tena rafiki yangu, hiyo sio mkate. Nitakuonesha ni nini leo, sio mwili wa Yesu. Pasta rafiki yangu,
Yohana 6:50 na ngapi mwalimu?
58.
58 mwalimu inasema
59 safi kabisa.
59 ndio hiyo basi.
Inasemaje?
Maneno hayo
Sasa wewe anzia 58 elewa 55 safi.
55.
Ndiyo.
Haya inasema mwalimu, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Sikiliza wewe Yakobo. Safi. Safi.
Aulaye mwili wangu
Wewe Yakobo, kama unakula mwili wa Yesu,
na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu.
asante. Mpe. Kwa hivyo ukisema unakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, wewe unakaa ndani ya nani?
Ndani ya Yesu.
Mpe sasa amalize. Sikilize hiyo maneno alisemea wapi? 59 sasa.
59 mwalimu inasema maneno hayo alisema katika sinagogi.
Maneno hayo wapi huko?
Sinagogi.
Mpe. Kumbe maneno ambayo Yesu anasema kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, amesema ndani ya nini?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kwa hivyo damu ya Yesu na mkate ya Yesu inapatikana ndani ya nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sio wapi?
Sio kanisani.
Kwa hivyo kanisani ya mkuli mkate wa Yesu.
Ngoja, hapana.
Weka na Biblia kuwa Muislamu rafiki yangu, hakuna maneno mengi hapa duniani.
Kuna vile mahali imesema turudie hivyo venye alikuwa anafanya.
Ndiyo, lakini tumepata hiyo maneno wameifanya wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini? Imeisha betri.
Ngoja. Kanisa zamani.
Hakukuwa na kanisa zamani rafiki yangu. Tena ukisema kanisa ni mkusanyiko ama ni jengo? Sikiliza rafiki yangu, nikuambie maiki yako, sikiliza. Kanisani hakuna Mungu kule, sawa?
Ndio.
Kwa sababu wewe unaabudu Yesu sio Mungu, sawa? Na Yesu anasema uabudu nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu
Kwani alizaliwa na nani?
na Roho Mtakatifu.
Aliyemzaa nani Yesu? Mzazi wa Yesu ni nani?
Mungu.
Ya?
Maria
Maria. Maria ni Mungu ni mtu?
ni mtu.
Mtu akizaa anazaa nini rafiki yangu?
Alizaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Najua utanizungusha. Wewe na Yesu nani kweli?
Yesu
26:62 Mathayo. Changamka mwalimu wangu.
Aya 26:62 Mathayo.
Ndio.
Mwalimu wangu
Ati Yesu mwana wa Mungu. Sikiliza, Yesu analeta hiyo kauli. Safiri.
26:62.
Ndio.
Mwalimu wangu inasema hivi.
Kisha
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama
ndio akamwambia, safi.
akamwambia, hujibu neno?
Wewe Yesu jibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Safi. Huyu Yakobo anakushuhudia nini? Twende nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kuapisha utuambie mwana mpe. Kumbe rafiki yangu Yakobo, hata Yesu akiwa duniani alipelekwa mahakamani akaapishwa na jaji, atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Mungu.
Yesu akisema ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tufanye nini?
Tuokoke.
Asante. Na akisema si mwana wa Mungu, mimi na wewe tufanye nini? Kwani maisha betri? Mpe maiki. Yesu akikataa yeye si mtoto wa Mungu, tufanye nini?
Tuachane naye.
Asante, mpe amalize.
Haya mwalimu.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Safi. Safi.
wewe umesema,
Yaani hiyo maneno ni yako Yakobo, ati Yesu ni mtoto wa Mungu. Tafiri.
lakini nawaambieni,
Ukisikia maana, lakini Yesu anakanusha. Twende.
tangu sasa
Tangu saa hii hapa Eastleigh saa 11, twende.
mtamuona Mwana wa Adamu, Mwana wa Adamu.
Yakobo atamuona nani? Mwana wa Mungu. Mpe chombo. Kumbe Yesu anajijua yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu
Sio mwana wa nani?
wa Mungu.
Hiyo ndio ile Yesu alikuwa anakufundisha, hakuwa anafundisha mambo ya kanisa.
Unakubali
Hayo maneno uliyosema ni ya kweli kulingana na imani yako.
Ha? Ha? Kweli.
Hivi leo wewe umeokoka
Mimi nimeokoka.
kweli?
Eh.
Mimi kama Muislamu, Yesu amenikataza nisiokoke.
Ha?
Nataka nijue kati ya wewe Mkristo ambao unasema umeokoka
Ha? Eh.
Na mimi Muislamu ambaye nasema Yesu amenikataza nisiokoke, nataka nijue kati ya mimi na wewe nani atakuwa anamfuata Bwana Yesu?
Aha. Eh.
Sawa?
Ndio.
Mpe huyo, mpe 19:23 Mathayo.
Haya, Mathayo
19:23 Mathayo.
19:23 mwalimu. Haya inasema mwalimu wangu.
Naam, haraka haraka mwalimu.
Yesu akamwambia 19:23 Mathayo
Ama abe Hamza. Hamza. Unaweza nisaidia kidogo? 19:23 nakuhitaji pale. Alafu
10.
19:23 Mathayo.
Inasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Naam.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Mpe. Alafu msomaji kidogo badilisha neno mwalimu, kuna kitu hapo. Brother, Yesu alipoambia wanafunzi maneno haya, wanafunzi waliposikia maneno walifanya nini?
Aha. Eh? Walishangaa mno.
Walishangaa mno. Kama mimi nimeshangaa, umeniambia kwamba umefanya nini?
Eh. Kuokoka?
Sasa kumbe si mimi wa kwanza kufanya nini?
Kuokoka? Eh.
Sio mimi wa kwanza kufanyaje?
Huwa si aliyeokoka.
Kushangaa, sawa?
Eh.
Kumbe kuna watu walishangaa mbele yangu, sawa?
Aha.
Mpe
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
nini? Mpe kwanza.
Anayo
Kumbe wanafunzi wa Yesu waliposikia maneno wakataka kujua kwa Yesu, wakauliza nani anaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Wewe umeniambia umefanya nini?
Nimeokoka?
Usinikimbie, mpe.
Yesu.
Naam.
Yesu akawakazia macho.
Ndio. Mwalimu. Soma.
Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu, kwa wanadamu haiwezekani.
Ndio. Endelea. Nini? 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 Mpe. Brother, Yesu mkweli mrongo?
Halo? Niko na swali.
Subiri, utaniuliza.
Aha.
Yesu mkweli au mrongo?
Yesu mkweli?
Anasema kwa mwanadamu hakuna kufanyaje?
Hakuna kuokoka?
Wewe umesema mfanya nini?
Nimeokoka?
Kati ya Yesu na wewe nani mrongo?
Mimi?
Wewe ni mrongo.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu nimesema nimeokoka na Yesu amesema hakuna kuokoka.
Ehe. Sasa unaonaje? Imani yangu ndio sawa ama yako ndio sawa?
Bado.
Subiri.
Eh?
Imani yangu ya kusema sijaokoka ndio sawa au yako ndio siko sawa?
Hapa kuna vile Yesu alikuwa anaongelelea hapa.
Oh, alikuwa anaongea kimafumbo.
Na kuuliza swali, tajiri hali amesema mambo ya tajiri.
Brother, tusichukue swali B kabla hatujamaliza swali A.
Ha?
Sawa?
Ha?
Ina maana kuna watu watabaki wamehang.
Ha?
Sawa?
Ha?
Inafaa tuchukue swali A tulimalize ndio tuchukue swali B. Tunakubaliana na wewe. Yesu alisema kwa mwanadamu afanyeje?
Hakuna kuokoka.
Na wewe umesema umefanya nini?
Nimeokoka?
Sasa mimi na wewe, anayemfuata Yesu nani?
Mimi.
Wewe umeokoka?
Ah. Ndio.
Mpe mwalimu Marko 16:15.
16:15. Haya, wewe umeokoka. Umeokoka dhidi ya nini? Mimi namshangaa huyu. Haya, umeokoka dhidi ya nini? Haya, umeokoka, umeokoka.
Mwalimu, hapo tutakimbiana hapo. Ngoja. Tunacheza. Naam.
16:15 ikasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa,
Mpe kwanza. Yesu anatuambia tuende ulimwenguni mote tukahubiri injili kwa kila kiumbe, sawa?
Kweli?
Wewe kiumbe, ng'ombe kiumbe, nyoka kiumbe.
Aha. Aha. Aha.
So injili ilikuwa inafaa kuhubiriwa kwa watu na wanyama.
Ndio.
Sasa wewe ukawa umebatizwa, sawa?
Aha.
Umebatizwa?
Ndio.
Umebatizwa?
Eh.
Aya, mpe.
aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aya, mpe kwanza. Brother, Wewe uliamini kwanza ndio ukatumbukizwa kwa maji ukapatiwa, si sawa?
Ndio.
Sawa?
Kweli?
Na unatuthibitishia kwamba umeokoka, wala hakuna wasiwasi.
Nimemjua Mungu ndio.
Unajua umemjua Mungu kupitia kuokoka, sawa? Haya, mpe.
Inaendelea kusema asiamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo,
Endelea. Ehe. Mpe. Mpe. Brother, mtu mwenye ameamini akaokoka akabatizwa, kuna ishara zitafuatana na huyo mtu, sawa?
Halo? Aha. Aha. Kweli?
Sawa?
Kweli?
Haya, mpa, tuanze hizo ishara.
watasema kwa lugha mpya.
Mpe. Brother, mtasema kwa lugha.
Halo? Mpya.
Hebu ongea lugha mpya hiyo. Ongea hapo.
Mimi sina hiyo nguvu.
Si wamesema aliamini akabatiza akaokoka ataongea kwa lugha mpya?
Sio wote wataongea.
Sio wote. So kuna baadhi kama wakina nani sasa hapo?
Kwa msikiti wale wako na bawa kama ya Muhammad ni wangapi kwa nini hapa?
Tutaenda kwa Muhammad bado.
Wao wako na bawa kama ya Muhammad?
Nasema tutaenda katika, nimekwambia tumalize tuchukue D. Sawa? Mpe mwalimu wangu.
Inaendelee, watashika nyoka.
Haya, mpe. Brother, unaweza shika nyoka?
Halo?
Unaweza shika nyoka?
Siwezi sika.
Kwa nini? Kwa nini?
Sita niuma.
Itakuuma wewe umeokoka.
Hata kama umeokoka,
Wewe umeokoka.
huwezi okoka upande pale.
Muislamu, enda pale, angalia hapo kwa shimo kuna nyoka, lete. Mmoja afuka hapa, lete hiyo nyoka. Ushike. Brother, fuka, lete hiyo nyoka, ndio ile pale imetolea kichwa hapo. Umesema hizi shika, sio?
Mwalimu nifundishe wala kuniuliza. Hebu tuongee kitu ambaye nitakuelewa.
Subiri, subiri, tunaenda, utaniuliza. Mwalimu, maliza andiko.
Inaendelea kusema hata wakinywa kitu cha kuua ama kama sumu hivi, hakitawadhuru.
Ndio? Mpe.
Tulete sumu.
Haya, ndio hii hapa, hii tunakuanga nayo kila siku, mpe akunywe. Mpe. Mpe. Hapa. Mpe huyo. Mpe huyo. Sasa brother, kwa ufupi ni kwamba nisikilize.
Halo?
Yesu aliposema kwamba kwa mwanadamu kuokoka ni ngumu, jambo ambalo kwamba haliwezekani, lakini tu ni maneno watu walitunga na wakapachika katika Biblia, wakaweka wakasema watu wanaokoka tu, lakini katika lugha mpya hawezi wakaongea. Lakini wanasema watatoa pepo, na pepo siku hizi naona zikitolewa kwa lugha ratatatata, shamba la manana, yani fanda bila stroke, zinakuja zinatolewa, jambo ambalo kwamba Yesu kalikataa. Umenielewa? Sijui
Nakuelewa?
umenielewa? So ina maana kwanza kuokoka tushakubaliana kwa mwanadamu ni ngumu, sawa sawa.
Sawa.
Swali tumelimaliza. Aya, uliza swali ba.
Nakuuliza swali. Kwanza tunarudi pale kwanza mahali tulianzia.
Haya.
Ulisema kuna mahali Biblia inasema tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni kama ngamia kuingilia katika tundu la sindano.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Ilikuwa inamaanisha nini? Mungu arudie.
Ilikuwa inamaanisha kuna kuokoka hapa duniani, brother.
Yaani uokoke na moto wa Mungu
Yaani wewe unaokoka na uko hapa duniani unakula, unashiba, alafu nenda unazini.
na naiba.
Yesu akawaambia
Ndio.
wanafunzi wake, amina amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Naam. Ndio. Ndio.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Naam.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Maliza. Nne basi. Mpe, mpe. Wanafunzi waliposikia haya maneno, jambo la kwanza walifanya nini?
Walishangaa.
Unajua maana kushangaa ni nini?
Unajua? Kushangaa ni kama vile unaweza fanya kitu hapa watu wasangae na ile mambo umefanya.
Unaona, kumbe Yesu akizungumzia maneno wanafunzi walifanya nini?
Aha. Walishangaa.
Wewe umeshangaa?
Mimi?
Mpe malize.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu, kwa mwanadamu, kwa mwanadamu hilo haliwezekani.
Nini? Nini? Rudia tena. Maliza. Mpe. Kumbe Yesu alijua kwa mwanadamu aweza kafanya nini? Hawezi fanyeje?
Hawezi okoka.
Maneno ya Yesu ya kweli ya urongo?
Kweli?
Ndio kwa maana tumekuletea sumu ukafanya nini?
Mwalimu, wapiga kelele tayari washaanza piga kelele.
Naam. Ndio maana ndio kanisa linachomeka. Ndio kanisa linaungua.
Wanaungua polepole.
Ndio hivyo sasa. Alafu brother, mpe huyo ndugu yangu.
Halo?
Unajua kwa sababu mtu aliyeokoka kuna ishara zinamfuata, sawa? Watazungumza kwa lugha mpya, kisha watatoa pepo na wataponyesha vipofu na viwete. Lakini ndugu yangu mpaka leo ana miaka 42 ana macho nne, alikosa yaani hajaombea akapona kwa lugha mpya.
Nakuuliza mwalimu, mbona
Uliza.
Songeni hivi.
Yesu hakusema maskini hawawezi ingia ufalme wa Mungu? Alisema matajiri tu.
Kaa hapa mtazuia watu.
Alisema itakuwa rahisi
Matajiri si.
Ai.
maskini kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko tajiri.
Tutafunga uwanja.
Yaani maskini ndio atatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko maskini.
Ama enda upande hii.
Ukitaka ufafanuzi wake tunaweza tukakupatia.
Naweza penda unipatie?
Aha. Jambo la kwanza, sikiliza kwa nini Mwenyezi Mungu akasema, kwa nini Yesu akasema haya maneno?
Aha.
Kwa nini Yesu akasema haya maneno? Nakupa mfano ndani ya Qur'an, sawa?
Ah.
Nakupa mfano ndani ya mpe huyo 49:12.
Qurani.
49:12. Haya.
Ah.
Maana kudhania mtu ni kumwekea jambo ambalo kwamba hajalifanya, ama akipita kwako hata kikrosi kwenye mlango unaona ni maskini anakuja kufanyeje? Kuniomba.
Kuomba.
Ndio unaona mara mingi ukienda kwa tajiri anaambia soja fukuza maskini afanye nini? Ndio maana Yesu akasema itakuwa rahisi ngamia kupita kwa tundu ya sindano kuliko tajiri kufanyeje?
Asikuja kuingia katika ufalme.
Mteremke amalize.
Wala msipeleleze habari za watu.
Mpe. Matajiri siku zote ukienda kwao wanaanza kuuliza umetoka nyumba gani? Angalia ile nguo alikuwa amevaa. Mambo mengi wanatunga na kupanga, sawa?
Kweli?
Hiyo ndio kazi ya matajiri kufanya nini?
Kufanya
Kwa maana Yesu akasema itakuwa rahisi ngamia kupita kwa tundu ya sindano kuliko tajiri kuona katika ufalme wa mbinguni.
kwa Mungu,
Mpa malize. Maliza 13 hapo mwalimu.
Inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja na
Mpe. Kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza sisi, mimi na wewe tumeumba kutoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu
Tumeumba kutoka kwa nani?
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu,
Ndio. Mpe. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi wote binadamu tumeumbwa kutoka kwa nani?
kwa Adamu.
Kwa Adamu. Sasa yule tajiri na maskini, sisi wote tumetoka kwa nani?
Adamu
Mpa malize.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbali mbali ili mjuane tu basi.
Endelea. Ndio. Mpe. Kumbe Mwenyezi Mungu kunyumba. Wewe unasema kabila gani?
mimi Meru.
Wewe ni Mmeru, mimi ni Mluya, huyo ni Mnubi, huyu mwingine ni Mtaita, yule mwenye kwenye wako ni Msomali. Lakini Mungu kutuumba sisi makabila mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, lengo lake manake tuje tujuane. Ndio kaona mimi nimetoka Western, wewe ukakuwa umetoka Meru, tumekutana hapa ili tufanye nini?
Tujuane.
Mpe.
Hakika mjuane tu basi, sio mkejeleani.
Ehe.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Ndio. Ni nani? Mpe. Kumbe mtu aliyekuwa bora katika sisi ni yule ambaye anamwogopa nani?
Mungu
Ndio kwa maana Mungu Biblia ikasema itakuwa rahisi ngamia kupita kwa tundu ya sindano kuliko tajiri kuona ufalme wapi.
wa mbinguni.
Iwapo hata tabia kutudhania, yani anaweka simu hapa, baada ya dakika kidogo anaenda mahali anasahau kama ameiweka hapa, anaanza kutafuta na kudhania maybe na watu wengine ndio wamefanya nini? Wamemibia. Kama hawata hiyo tabia, sawa? Umenielewa sijui?
Nakuelewa?
Una swali lingine?
Sina swali.
Aya, sema bismi. Utaki?
Siko tayari leo.
Aya. Una swali lingine la kuuliza?
Sina ingine yake.
Mimi naweza kuuliza.
Niulize.
Aha. Mimi nimekuuliza swali kutoka mwanzoni mpaka sasa hujanipa jibu.
Ha?
Umesema wewe unaingia kwenye kanisa, sawa?
Kweli?
Ukiona mtu anaenda kanisani Ana imani gani?
Ana imani ya kumjua Mungu.
Ukiona mtu amevaa suti siku ya Jumapili, amedunga suti, tai, koti, vest, ameweka papo pamoja na kofia Godfather, mguu wa kwanza wa pili, anaingia kanisani, imani gani?
Ha? Imani ya kwenda kumuomba Mungu.
Dini gani?
Eh?
Atakuwa na dini gani?
Mkristo?
Mkristo.
Eh.
Ukiona mtu amevaa kanzu kama shekhe wangu, ameweka kofia, anaenda kwenye msikiti, imani gani?
Yeye Muislamu.
Wanaingia msikitini wote wanakuwa dini gani?
Waislamu
Na wanaenda kanisani wote dini gani?
Wakristo
Mpe 4:23 Mathayo.
4:23 Mathayo. Yesu alikuwa na ubiri wapi? 4:23 kitabu ni cha Mathayo, inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Ndio. Mpe kwanza. Unaposikia neno kuzunguka inamaanisha nini?
kutembea
Ametembea katika yote, sawa?
Galilaya, ndio
Sasa tuangalie katika Galilaya alikuwa anatafuta nini, ama alikuwa anazunguka akifanya nini, sawa? Soma.
akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe. Kumbe Yesu katika kuzunguka kwote alikuwa anaingia kwa nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Sinagogi. Unajua ni nini?
Naijua msikiti eh?
Ni nini? Umejuaje? Umejuaje?
Naijua tu
So wanaingia msikitini dini gani?
Muislamu
Yesu alikuwa anaingia wapi?
kwa msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa na imani gani?
Yesu alikuwa na imani ya kufundisha watu waelewe mambo ya Mungu
Brother, nasema hivi, watu wenye walikuwa na imani ya kumjua Mungu, Yesu alikuwa anawafuata wapi?
Kwa sinagogi, msikiti,
Ambaye ni nini? Alikuwa anafundisha ndani ya nyumba inaitwaje?
sinagogi,
Tumekubaliana naye ingia sinagogi anakuwa dini gani?
Muislamu,
Kwa maana hii Yesu alikuwa na dini gani?
Muislamu,
Anataka uwe nini?
Muislamu.
Sema bismi. Utaki.
Sitaki.
Utaki. Mpe mwalimu mkopeshe.
Amesema hataki.
Hataki.
7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo. Mpe.
Amesema hataki.
Hataki. Yaani ameshajua lakini hataki.
Tena amesema kabisa sitaki.
Tena anasema na ujeuri.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Ndio. Mpe kwanza. Brother, una akili?
Ndio,
Umesikia maneno ya Yesu?
nimesikia
Alikuwa anaingia wapi?
sinagogi,
Anataka kuingia wapi?
sinagogi,
Wewe umesema ufanye nini?
sitaki.
Mpe 26 hapo hapo.
26 inasema kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye
Ndio. Ndio. Nini?
atafananishwa na mpumbavu.
Mtu mpe. Brother, wewe ni mpumbavu ama mtu mwenye akili?
Halo, mimi mwenye akili,
Kama uko na akili nafaa ufuate Yesu wapi?
sinagogi,
Ambaye ni nini?
msikiti,
Wewe umesema unaingia wapi?
mimi kanisani,
Kumbe watu walio na akili wanaingia wapi?
sinagogi.
Watu walio na akili kama Yesu wanaingia kwa nyumba inaitwaje?
Hiyo ndio ilikuwa
Subiri kwanza. Watu walio na akili kama Yesu walikuwa wanaingia kwa nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Ambao wewe umesema ni mpumbavu, sawa? Hutaki kumfuata.
Bado sijasema mimi ni mpumbavu.
Wewe umesema hutaki.
Sitaki, lakini
Kwa mujibu wa Biblia, mtu mwenye hataki anaitwaje?
upumbavu.
Mpe huyo, mpe 4:23 hapo Mkorintho wa kwanza. 23 wa Korintho wa kwanza.
4:23 wa Korinto wa kwanza.
Tunashuka na wewe.
Haya. 4:10,
14:23 Mathayo wa Korintho wa kwanza.
14:23.
14:23 wa Korintho.
Haya.
First Corinthians.
Inasema hivi 14:23 kwa wanaoandika maandiko matakatifu.
Naam. Naam.
Inasema
Ndio.
haya 14:23.
Soma hiyo mwalimu.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja,
Mpe kwanza. Wewe umesema unaingia wapi?
Kanisani
Kumbe ikiwa wote kanisa lote limekusanyika wapi?
pamoja
Nyinyi kanisani mnafanyaje?
tunakusanyika
Mpe
Na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga.
Ehe. Mpe. Kumbe kanisani kunaingia watu gani?
Inasema wajinga.
Wewe uko na akili?
Ndio.
Ukiwa na akili unafaa kuingia wapi?
Sinagogi, msikiti,
Ambaye ni nini? Kwa mujibu wa Biblia inasema watu wajinga ndio wanaingia wapi?
kanisani.
Sasa wewe ni mjinga ama una akili?
Mimi na akili.
Aha, kama una akili inafaa mfuate Yesu wapi?
Yesu hapo kwa msikiti.
Ah, unasema aje ukiwa Muislamu brother?
Ha?
Unasema aje ukiwa Muislamu?
Siko tayari leo.
Hauko tayari. Bado nafikiria.
Fikiria.
Bado nafikiria. Utaamua kesho.
Amua tu wewe.
Utaamua kesho.
Ataamua, ataamua.
Mwalimu ataamua.
Basi wacha.
Mwalimu ataamua.
Haitosha.
Haya, mpe huyo, mpatie wa Mkatoliki huyo kwanza. Mpe kwanza Mkatoliki huyo.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.